Kwa majina naitwa Collins Kipng'etich, natoka kaunti la Kericho, nasomea Thika, Imperial College of Medicine and Health Sciences. Nilizaliwa na ugonjwa inaitwa Hypospadias. Hii ni abnormality ya urethra ambapo mtoto akizaliwa hakojoi vizuri, unapata the tip of the urethra iko kwa the lower side. Nilifanyiwa surgery ya kwanza nikiwa miaka ya 1 na ikaweza kukorektiwa in 7 stages. The last stage ilikuwa 2014. Hapa nilipona, but 2016 nilianza kudevelop complications ambapo nilikuwa napata kitu inaitwa stricture. This is the narrowing ya urethra. Nikafanyiwa surgery but ilikuwa ina fail and kila time nimekuwa nikifanyiwa surgery haiponi, na from 2016 hadi wa leo almost every year nimekuwa nikifanyiwa the same same surgeries. Cause unapata nafanyiwa surgery ina fail, kidogo naanza kupata complications zingine ya fibrosis, sometimes napata fistula, na imekuwa very tough journey hadi wa leo. My last surgery nilifanyiwa last year April, but sikuweza kupona, na since then nimekuwa nikitumia mpira kunisaidia kukojoa, na juzi nilianza kupata total blockage yenye singeweza kukojoa sasa kabisa cause ya hiyo fibrosis, like the whole urethra na bladder imeblock. Currently hii ndio mpira inanisaidia kukojoa. Inaitwa suprapubic, nilidungwa chini ya kitovu, na hii ndio inaweza kunisaidia kukojoa cause sina hiyo uwezo. Nilipata referral ya kwenda India kufanyiwa urethral reconstruction ambapo wanatumia ngozi ya mdomo kufanya reconstruction ya urethra. And my whole journey, it has been so tough, full of pain, and but God has been faithful. Nimekuwa nikizunguka hospitali with different urologists, but sijaweza kupata.
Like which one and which one?
Nimefanyiwa Tenwek, nimefanyiwa Litein Hospital, St. Leonard's, Kericho District, Nakuru Provincial Hospital, Nakuru Specialist na Aga Khan.
So the latest one hiyo ya April ulifanyiwa wapi? And what did they say?
Aga Khan Hospital.
Wao ndio walikuambia unafaa uende India?
Okay, after nimefanyiwa this surgery, sikuweza kurecover cause after hiyo surgery nilikuwa nikitumia mipira and nika struggle kutumia mpira until juzi Januari, hiyo mpira hazikuwa zikiweza kuingia tena, and nikazunguka kupata second opinions kwa different urologist, sikufaulu. Na the last urologist nikimuona ndio aliniekea huu mpira, na pia nikapata referral ya kwenda India. Ambapo nilianza kujua niko na shida ilikuwa 2016. This is where I realized kuwa niko na changamoto cause ya kila time unapata huwezi kojoa, kila time unafanyiwa surgery, na I kept on fighting cause I wanted to become like other men, nikuwe kama wanaume wengine, cause hii issue imekuja na a lot of stigma. People look down upon you and you know that this is a sensitive matter, cause kila time unapata huwezi kojoa vizuri, sometimes you have to squat, huwezi simama kama wanaume wengine ukojoe vizuri. Sometimes huwezi tumia urinals hata ukiwa kwa public, lazima uingie kwa toilet ni uweze kupush. Na at times una feel like you just want to give up, but kuna that urge kwa spirit yako yenye inakuambia like you still have to fight no matter what. So hiyo ndio imekuwa ikinipatia hiyo urge ya kufight cause nikikumbuka vitu nimepitia, it's really challenging, but I still trust in God that nitaweza kupata usaidizi. Hypospadias is a rare condition Because unapata ni it's a congenital abnormality, na unapata like watoto wengi wakizaliwa, wengine wanapataga condition kama hii. So sijui mbona like inakuwaga changamoto sana, haiwezi shughulikiwa. Hypospadias, this is the penis. So instead ya mtoto kukojoa na huku mbele, anakojoa na huku chini. So inakujaga na majina. Yangu ilikuwa peniscrotal. Nilikuwa nakojoa na huku chini and then I had a curved penis. So nilifanyiwa my first surgery at the age of 1, then wanailainisha after some time hivo nikafanyiwa 7 surgeries. The last one was 2014 ambapo alikuwa ameilainisha wakaiweka hapa mbele. But sasa 2016 ndio shida ikaanza. Remember kila time amekuwa akifanya surgery kwa the urethra. So unapata like urethra inaanza kupata fibrosis juu ya the scar tissues. So ukijaribu kukojoa, mkojo haiwezi pita juu imeanza kufungana juu ya hiyo scars. So kuna surgery inaitwa DVIU. Wanatumia scope, then wanatumia laser kutoa the hizo fibrosis. So wakifanya this surgery huwa ina fail, inabidi wameifungua wall. So wakifungua tena wall wanaitengeneza, unapata hiyo stricture, hiyo fibrosis imeanza place ingine tena. Na hivyo ndio imekuwa ikifanya all through. Nikiekewa this catheter, niliambiwa kuwa I needed kufanyiwa the surgery. 'Cause sasa unaona ukitumia this one inakujaga na changamoto zingine kama infections and na pia maumivu. So ilikuwa nifanyiwe last week 15th, but because of finances hatukuweza. Yeah. So the money yenye ina pesa zenye zinahitajika ni 1.7 million. So you realize like almost every year nimekuwa nikifanyiwa the same surgery. Sometimes unafanyiwa surgeries tatu and we used to rely on NHIF. Sometimes unapata NHIF doesn't pay at all. Sometimes unapata inalipa kidogo, and we had to look for other ways venye tunaweza pata pesa. Sometimes tunaitisha mchango, people don't show up, and my parents don't have any work. So inabidi tumeuza shamba. Na ukiweza kuona like nimekuwa nikifanyiwa every year na kila time pesa ndio zinatumika. So we've literally lost everything trying to solve this issue. Yeah. So dear Kenyans, naomba usaidizi wenyu, muweze kunisaidia nianze kuishi life yangu. As you can see, like I've lost almost part of my life fighting this issue, na sijaweza kufurahia. Like I just want to live a life free from pain. And this surgery yenye naenda, it's actually promising, and I have hope that nikienda nitasaidika. So naomba usaidizi wenyu kabisa, 'cause I have no one else to turn to except you. Naomba mnisaidie niweze kufanyiwa this treatment, and I know that I'll be okay.